Mungu alinisaidia nikawa nimepata nyumba nyingine.
Ndiyo.
Hiyo pia namshukuru Mungu sana sana.
Amen. Pigia Yesu makofi tena. Amen.
Hata nilivyohama sasa hivi kidogo, sio kidogo, namshukuru Mungu sasa hivi na amani sana.
Amen.
Hata vitu vyangu vingine vilikuwa vimefungwa, namshukuru Mungu vimefunguliwa.
Amen.
Nilipata pia neema ya wababa wachache, tulikuwa na maombi fulani.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu sana sana, nimemuona kwa viwango vingi.
Ndiyo. Wapigie makofi wa baba walipata hiyo neema na ninyi waona. Ndiyo.
Mungu anatuvusha.
Ndiyo.
Nikisema ametuvusha, ametuvusha kweli kweli.
Amen.
Pia namshukuru Mungu, watoto wangu walikuwa wanasoma shule moja fulani, yes.
Ifite, eh?
Lakini pia wakati siku zinavyozidi kwenda, kabla sijafika hapa mimi nilikuwa naona ni sawa. Lakini imeenda imeenda kidogo nikawa nasikia uzito uzito. Nafikiri mama nilimshirikisha pia, tukawa tumeliombea, lakini namshukuru Mungu pia nimepata sasa shule wanasoma wote sehemu moja, na ile sehemu nimeweza kuhamisha.
Hallelujah. Amen.
Na nilipo wakati nafanya utaratibu wa kuhamisha, sikuwa na pesa ambayo ningeweza kulipia hiyo sehemu nyingine. Lakini namshukuru Mungu amenisaidia.
Amen.
Amenisaidia sana.
Amen.
Nakumbuka nimeenda, ilikuwa natakiwa nilipe karibia 400,000 na lakini nilipofika nikamwambia nimekuja nao wote ni wawili, wakasema bwana, kwa kuwa umewaleta wote kwanza hapa, wewe tulipia 185,000.
Kibali. Sema kibali. Sema kibali. Mwambie jirani yako unahitaji kibali uende. Amen.
Vitu ni vingi, nikisema nishuhudie hapa mpaka kesho.
Amen.
Lakini yote na yote Mungu amenisaidia.
Sifa na utukufu.
Namwachia Bwana Yesu.
Haleluya. Ongeza makofi.
Amen. Labda kingine tu ambacho napenda kuongezea kidogo kwenye ushuhuda wangu, watu msipuzie maombi.
Ndiyo. Sawa kabisa.
Maombi ni kila kitu. Maombi yanakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine.
Ndiyo.
Kwa kifupi, maombi yanabadilisha. Maombi yanafanya.
Ndiyo.
Mungu awabariki sana.
Amen. Ongeza tena makofi. Mungu akubariki. Amen. Amen. Haleluya. Sema nimemwona anapendeza, nimemuona Baba. Simama, simama, simama. Anapendeza. Wana praise mnaniangusha. Sasa nimeona huyu dada amesimama hapa, nadhani ana ushuhuda. Na wewe nilikuita au umechomeka tu? Haya, karibu. Ngoja tumsikilize. Simama hivyo hivyo, acha kuchoka.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Kwanza kwa majina naitwa Eunice, nimeokoka na mpenda Yesu.
Yesu muumbaji. Sawa kabisa, eh?
Ilikuwa ni juzi usiku niliumwa, yani nilishikwa na kichomi cha hapa, baadaye kikashuka mpaka hapa. Yaani natumia dawa lakini sioni afadhali. Nikampigia mama usiku akaniombea, nimepona.
Haleluya. Haleluya. Hicho kichomi kilikuchoma muda gani mpaka sasa?
Yaani nilipotoka Jumapili hapa ilianza usiku.
Ilianza usiku. Mnakumbuka walipofunguliwa, eh? Wangapi walikuwepo Jumapili? Sawa kabisa, wote walikuwepo.
Kingine nimeomba je kushuhudia, lakini Mungu mkubwa.
Mungu amemkumbuka, ehe.
Ilikuwa ni ile tulipotoka hapa Jumapili, Jumatatu wakaenda kazini, Jumanne wakawa wamezama. Mungu akampa jiwe kubwa la milioni 100, wakauza kwa maana kuwa watu.
Inawezekana unatudanganya. Yuko?
Yupo.
Njoo tuambie milioni 100 Bwana. Inawezekana tukamaliza jengo hapa. Kimbia, kimbia, kimbia kamanda. Yeketeleboshaya.
Wanazamaga. Wewe ulikuwa unazama miaka na miaka na miaka. Sasa si umezama, na kuna wengine hapo ukishuhudia na wenyewe wanakuangalia sana.
Amina.
Wanatamani ni nini kimetokea ili na wenyewe. Unajua kuna watu nyuma yako, kuna watu nyuma yako, kuna watu wamekata tamaa. Mimi nilishafika kwenye mawe kuombea kwa migodi. Wale watu wana imani hujawahi ona.
Kabisa.
Nilifika kwenye mata pale ambapo sasa unatoa mawe. Hebu tupe ushuhuda vizuri. Tumia basi maiki kidogo.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Sisi tulitoka hapa Jumapili.
Jumapili.
Ndio.
Ndio.
Jumatatu, Jumanne ndo nikaenda kazini.
Ndio.
Jumatano tulipotoka, huwa mimi niko kwenye kitengo cha ulipuzi moto, ndio.
Ndio. Kwenye kulipua. Ndio.
Tukawa tuko pale tunafanya kazi, mara tukaona korongo limetokea.
Korongo. Korongo kabisa.
Ndio.
Likatokea mbele.
Ndio.
Jesus.
Tukatoa hapo mawe kama ya milioni 132. Yaani pale tukawa tuko watu 7.
Watu saba.
Ndio. Kwa hiyo watu 7 ina maana tuna gharama milioni 20 20.
Wow.
Basi ndo yaani jana ila kwa na vita hapo waga ikitendeka kitu kama hicho.
Huwa kuna vita, ndio.
Ndio.
Si unajua kwenye mafanikio.
Ndio. Basi jana tukawa tumerudi kazini, lakini tukaambiwa tusimame kwanza mpaka tuongee na meneja.
Mpaka
Tuongee na meneja.
muongee na meneja.
Yaani sehemu kila mtu alishachukua chukua hapo mawe. Kwa hiyo walishachukua, wengine wakachukua, wengine hivyo hivyo, na sisi ndo tukapata hapo hiyo hapo tu ya yule.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimekizungumza nikaambia usije ukazoelea mafuta. Usizoelee mafuta. Kumbuka huyu bwana, hii ni mara ya ngapi unakanyaga? Mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni Jumapili, ndio kafunguliwa. Nadhani wote mlikuwepo mnaona anafungua na mke wake. Amefungua sana. Lakini nadhani moyo wake ulikuja na shauku. Nadhani alikuwa anasema nikifika kwenye ile madhabahu nataka nimuone Mungu. Kwa hiyo unaitwa nani?
Charles.
Charles. Kwa hiyo Charles, unawaambiaje watu ambao wamekata tamaa au wengine wamehudhuria makanisani wameacha hata kwenda makanisani, lakini au wengine wako nyumbani wanakuangalia, au wengine wako kule migodini wamekata tamaa, unawaambia nini kuhusu habari za Mungu?
Na watu wasikate tamaa, wampende sana Mungu.
Wampende sana Mungu.
Ndio.
Umesikia? Wampende sana.
Mungu.
Haujui siku ambayo Mungu atakukumbuka. Huyu mama amesema hatimaye Mungu amemkumbuka mume wangu. Charles, unamwambia nini Mungu sasa?
Nampenda sana Mungu.
Utafanya nini kwa Mungu?
Nitatoa fungu la 10,
Utatoa fungu la 10.
nitatoa sadaka, kuna vitu nitapanga kwanza na mke wangu hapa.
Atapanga na mke wake. Mimi nilichokipenda kwake zaidi ni kwamba atamtumikia Mungu. Amen. Atamtumikia nani? Charles, na mimi nakwambia sio hiyo. Hiyo ni kama umeonjeshwa tu. Kuna vinakuja. Nakuja. Nakuja. Napasua miamba. Yaani hapo ni kama Mungu alikuwa anakuvuta sasa, aangalie moyo wako. Hapo sasa kuna vitu viwili kama ulivyosema, kuna changamoto. Unajua Mungu akishafanya surprise na shetani anachungulia, anaangalia. Huyu anasogea sogea, anataka aweke roho ya ugumu. Ninachotaka kukuambia, Mungu atafanya njia pasipo na njia. Simama na Mungu, mtumikie Mungu. Yone, umekuwa ukihudhuria, umekuwa ukimlilia Mungu, umekuwa ukifunguliwa hapa mara kwa mara kuhusu mwanaume, mpaka kuna siku alisema, ewe eti kwa nini unamwombea mume wake apate mawe? Wangapi walikuwepo?
Kumbuka siku anamweka mtoto wakfu, ulimtamkia ukamwambia kwamba mume wako atabarikiwa na atapata jibu.
Wangapi wanakumbuka wakati tunamweka mtoto wake, alafu nikasema mtoto wake anafanana msichana, mliona alivyozungusha akataka kumwangusha. Ni kweli unabii ulitoka wakati mtoto anawekwa wakfu, nilimwambia huyu mtoto amekuja na baraka na Mungu atafanya njia. Kwa hiyo Charles, kumbuka ile ahadi na yale maneno uliyoyaongea, hebu yatimize kwa wepesi kabla shetani hajachomekea. Amen.